Watu wanne wamefariki dunia wilayani Nyasa mkoani Ruvuma kwa ugonjwa wa kipindupindu. Akizungumza na MCL Digital Disemba 6 ofisini kwake, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma Dr. Gosbert Mtayabarwa amesema mgonjwa wa kwanza kutolewa taarifa alikuwa ni mwanaume mwenye miaka 37 katika kijiji cha Matenje, kata ya Mtipwili.
Vituo vya matibabu kama nilivyozungumza kwa wagonjwa vinavyotoa huduma hadi sasa kwa Nyasa ni vinne ambavyo vimezingatia kule wagonjwa wanakotoka kwa wingi, ambavyo ni hospitali ya Liuli, zahanati ya Lundo, zahanati ya Chiuru na kituo cha afya cha Mbamba Bay. Mwenendo, labda tuzungumze mwenendo wa kipindupindu hadi sasa katika mkoa, hasa katika wilaya ya Nyasa. Tangu kuanza kwa ugonjwa katika wilaya ya Nyasa, jumla ya wagonjwa waliofika vituoni kupatiwa matibabu ni 185 na kati yao vifo vinane vimetokea. Hali ya wagonjwa waliopo kwenye vituo leo tarehe 6 tunavyozungumza sasa hivi ni wagonjwa wawili tu na wamelazwa katika hospitali ya Liuli wakiendelea na matibabu.